Dhambi. Namba 3, mkifanya dhambi hiyo katika maisha yenu, labda kama mmetubu, lakini vinginevyo hamtapenda kusikia mahubiri yanayokataza wanandoa kufanya mapenzi kabla ya kufungishwa ndoa. Hayo mahubiri hamtayapenda siku zote za maisha yenu. Akisema mchungaji au mwinjilisti au mzazi au mtu yote kuhubiri, akitoa somo hilo tu, ninyi mnaona kiti ni cha moto, utakalia bodi hii, mara utageukia huku, mara unaona mwanza kusema hani huyu mhubiri wa leo unaona ana ujumbe kweli huyu? Asema huyu mhubiri wa leo mimi naona ujumbe hana. Mimi hata mimi naona ananiboa kama nini. Si kwamba anakuboa, ila wanakumbuka dhambi ile, wanaungua moto. Hamtapenda mahubiri hayo kabisa. Jambo dhara jingine, ukimpa tu kamwe hata kuoa wewe. Kwa nini hata kuoa wewe? Ndugu zangu, naomba nifungulie Maombolezo sura ya kwanza. Mimi sina uwezo wa kusema vizuri kumshinda Mungu. Hapa naomba ni Mungu mwenyewe tumuulize akupe sababu. Kwa nini mabinti wengi waliodhubutu kuwavulia sketi wa chumba zao kabla ya ndoa, wale wachumba walifuta kabisa mawazo ya kuwaoa? Sababu ni nini? Nipe bwana mwenyekiti Maombolezo. Maombolezo moja, tuokoe muda hapa haraka haraka, safi sana. Maombolezo moja, mstari mimi nasoma ni ule wa 8. Sikiliza, Mungu mwenyewe anatoa sababu. Mimi ni mwanadamu, sina uwezo wa kusema vizuri kumshinda Mungu. Mungu atasema kwa nini ukimpa tu hata kuoa wewe, kwa nini? Maombolezo moja mstari wa 8, soma. Anasema Yerusalemu amefanya dhambi sana. Isaya 3 anasema wewe ni binti Sayuni. Sayuni ndio mji wa Daudi, unaitwa Yerusalemu, unaitwa Sayuni. Ni kitu hicho hicho. Sayuni hapa, Yerusalemu hapa, ni wewe binti. Ukimvulia sketi tu mchumba wako kabla ya ndoa, Mungu anasema unakuwa umefanya dhambi sana, dhambi sana, dhambi sana, dhambi sana. Endelea. Kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Sasa ujiulize kichwani mwako, dada yangu, kama kuna kijana hapa duniani anayeoaga kitu kichafu, utajaza mwenyewe na kujumulisha na kuzidisha na kutoa na kupata jibu. Biblia inasema hata kuoa, kwa sababu tangu ulipompa tu anakuona wewe ni kitu kichafu. Kitu kichafu. Endelee. Kwa nini? Anasema kwa hiyo wote waliomheshimu wanamdharau. Huyu kijana kabla hujampa alikuwa anakuheshimu sana, anahangaika. Ukimwambia naomba simu ya shilingi 10,000, anakununulia simu ya 300,000. Naomba siketi ya shilingi 5,000, anakununulia siketi ya shilingi 72,000. Tangu ulipompa tu anakudharau, anakudharau, anakudharau. Kwa nini anakudharau? Malizia, anasema kwa sababu wameuona uchi wake. Oh, hey. Sicheza na Mungu. Nilikwambia Mungu ana uwezo wa kusema vizuri kuliko Ndodi. Mchumba ukishamvulia siketi anakudharau. Mwana theolojia mmoja, mchungaji, wakati anafungisha ndoa mahali fulani, alisoma somo ile akasema hivi: kijana kabla hajakupata anakuona wewe ni dhahabu, wewe ni almasi, anahangaika. Ukimwambia naomba simu ya shilingi 100,000, anakununulia simu ya 500,000. Unaomba shilingi 10,000, anakupa 200,000. Unaomba, anahangaika. Hata simu ya 1,000,000 ukitaka atakununulia. Nafuu akakope au akaibe akupe wewe. Lakini ukikosea, ukimvulia sketi tu, yule mchungaji alisema kijana pale pale ukimaliza anasema moyoni mwake anasema aise, mimi nilijinga, mimi zimudu wangi ni mjinga hivi, kumbe mambo yenyewe ndio mwisho hapa hapa. Wanamuuliza vipi hani umefurahia? Anasema usijali, usijali, nimefurahia, safi sana, safi sana. Anakudanganya, anakudanganya. Moyoni anasema mimi huyu simu yangu ile lazima alipe. Simu yangu atalipa. Huyu mimi simu yangu lazima arudishe. Haya ni hivi.
Mkono, mnanielewa? Punga mkono. Anasema huyu simu yangu lazima alipe. Huyu mimi sioi. Hata mambo yenyewe hayajui huyu, nitatafuta mwingine. Shauri yako. Jambo jingine, hata ikitokea mkaoana, maana wako wanaofanya dhambi wanaoana, maisha yenu hamtaaminiana. Kila mmoja anamwona mwenzake ni mzinzi, na ukimuuliza alizini lini, anakumbuka ule uzinzi walifanya wote. Nilikwenda kusuluhisha ndoa moja hapa hapa Dar es Salaam mwaka 2002 ya watu fulani, sitataja ni kina nani. Wale watu wako ndani ya ndoa kwa miaka 50. Wako hai mpaka leo, ni wazee miaka 50. Sasa ndoa ina mgogoro, wakasema muiteni Ndodi. Nikaenda, haya wazee wangu, kuna nini tena? Baba akasema tunachogombana mimi na huyo mke wangu ni wazee. Wewe fikiria, ndani ya ndoa wana miaka 50. Anasema huyu mke wangu ni mzinzi. Tukamuuliza baba, huyu mama ni mzinzi na uzee huu? Anasema mzinzi huyu, wewe mtumishi wa Mungu hujui, huyu mke wangu ni mzinzi. Akasema mama, akasema ndio, muulizane vizuri kwa sababu kila siku tusi lake ni hilo hilo. Nikipasua sahani malaya mkubwa wewe. Nikifanya hiki, najiuliza ni uzinzi huu. Amewahi kunishika, aseme vizuri leo mbele ya ninyi watumishi wa Mungu. Alinikamata wapi nikizini? Akasema leo nitasema huyu mke wangu ni mzinzi kwa sababu mimi na yeye tulichumbiana tulipokuwa sekondari. Tunasoma form 4 si wapi huko. Na tulipokuwa wachumba tu alikubali kuzini na mimi. Hivi alijuaje kama nitamuoa? Kama alikubali kuzini na mimi, na wengine je? Ha. Yaani uzinzi waliozini miaka 50 iliyopita anamuita mzinzi leo ni wazee ndani ya ndoa miaka 50. Hatari sana. Hamtaaminiana. Ni kuchunga na kuwinda simu ya mke wako akipiga au ya mume wako. Akipigiwa simu mke wako unamkimbiza, yuko jikoni, unasikiliza naongea na nani, anaongea na nani, anaongea na nani. Hamtaaminiana. Upo kazini, ukipiga simu nyumbani, akichelewa tu kupokea, ehe, ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Na ulikuwa unafanya nini huko huko? Na huyo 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 nani ndugu yangu? Alikuwa anaosha vyombo tu. Hamuaminiani. Anarudi kutoka kazini, anaanza kuchunguza nyayo. Anasema nyayo hizi hapa uwanjani, haya mamiguu makubwa makubwa. Nani huyu hasa ndugu yangu? Ina maana mke wako kazi yake ni kuanza kuangalia wanaume wote wanaopita uwanjani. Ni matatizo. Jambo jingine, mnaweza kupeana mimba. Sasa ndoa tena na bibi harusi ameshakuwa manager. Ni hatari. Na Mungu akasema Wakorinto wa kwanza 6:18 anasema ikimbieni zinaa. Kimbieni zinaa. Jambo jingine, mtu aliyezoelea uzinzi kabla hajaoa hata acha hata akishaoa. Mahali fulani niliongea kwa Tabata Kimango kwenye mkutano, vijana wakaniambia hivi, bwana Ndodi, mimi nazini na mchumba wangu kwa sababu sina mke, nikisha muoa tu nitaacha. Nikawaambia no. Mwandishi mwenye hekima kwenye kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuchagua Mchumba anasema hivi, unatakiwa kujifunza uaminifu kabla hujaoa, uweze kuushinda mwili wako. Tamaa zikikusumbua uzidhibiti. Kama ulishindwa kuudhibiti mwili wako kabla hujaoa, tunasema tusini tuna mchumba, maana wewe ndio bibi harusi wangu mtarajiwa, na nikisha kukuoa tu nitaacha, maana si nitakuwa naye ndani, nitakuwa naye ndani. Kiapo cha ndoa hakina uwezo wa kumbadilisha mzinzi kufumba na kufumbua. Aliyekuwa mzinzi mmeapa tu saizi amegeuka kuwa mwaminifu. Kiapo cha ndoa hakina uwezo huo, ataendelea kuwa mzinzi. Ndio maana baadhi ya wanaume wanazini mpaka na mahausigeli wao. Mwanaume mmoja mke wake alienda kusalimia kwao, akakaa wiki mbili. Aliporudi wamekaa mezani wanakula chakula, akaanza kumtania mke wake, wewe mke wangu wewe muoga kweli kweli wewe, muoga kweli kweli wewe. Yaani wewe mke wangu hata nikisafiri tu unanipigia simu, mume wangu rudi rudi, nyumba kubwa mimi naona naogopa jamani, naona upweke, rudi. Muoga kweli. Walikuwa na katoto kadogo kana miaka kama 2 au 3, hakaongei, kenye kanakaa tu kanasikiliza, kanaenda huku kanakula, hakaongei, kamekaa tu. Alafu ana binti wa kazi anaitwa Doli. Basi wanakula.
Wanakula, wanakula, anamwambia wewe mke wangu wewe mwoga kweli kweli, mwoga sana wewe. Ha? Kale katoto kasiko ongea kale, sikakalopoka kaanza kuongea. Akasema baba, mama sio mwoga. Mama sio mwoga, wewe ndio mwoga. Maana wewe ukisafiri wewe baba, mama ananichukua mimi tu, maana kanajua kenyewe ni kadogo. Mimi tu tunalala wote chumbani. Lakini wewe baba, mama aliposafiri ulimchukua dada huyu Doli binti wetu wa kazi, mkaenda kulala wote chumbani. Oho. Kenyewe kale katoto kalikuwa kanajua baba amemchukua binti wetu wa kazi Doli ukalala chumbani kwa sababu anaogopa kulala peke yake. Kumbe kesi ni zaidi ya hapo. Sasa si ukaambie nyamaza, si ukaambie toka. Si ukaambie nyamaza au ukaambie toka, haieleweki. Nani kadogo na huwa akaongei. Alizoelea uzinzi. Hata kwa wanandoa lazima muwe na kiasi, pamoja na kwamba ni halali. Wakorinto wa kwanza 7:1-5 anasema muwe na kiasi, vinginevyo shetani atawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kitabu cha Mwenye Hekima kinaitwa Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza, katika sura ya baba na mama Mkristo na nyumba ya Mkristo mle ndani ameeleza wanawake wengi wamewafundisha waume zao kuwa wazinzi na kutokuwa na breki, kwa sababu wanawapa kila wanapotaka. Unamfanya mumeo kuwa mzinzi. Siku kisafiri, kamata binti wa kazi, maana mwili utataka wakati we haupo.